Vodacom, kazi ni kwako.
Naomba kuzungumzia swala la upungufu wa sukari nchini. Ni kweli kwamba uzalishaji wa sukari nchini uko chini ya kiwango cha mahitaji. Mahitaji ya sukari nchini tani 420,000 na kiwango cha uzalishaji nchini ni tani 320,000, na kwa hiyo tuna upungufu wa tani 100,000. Na sasa hivi tumeanza kuona upungufu wa sukari, lakini nataka niwaambie sukari iliyokuwepo kwenye maghala yetu, kwenye viwanda vyetu imepungua, lakini tumeshaiagiza na baada ya muda mfupi kutoka sasa sukari itakuwa imeingia nchini, lakini sukari ambayo tumeiagiza ni ile tu iliyopungua kwa lengo la kuzuia kuingiza sukari nyingi ikadhoofisha viwanda vyetu tulivyonavyo nchini, huku tukiwa tumeshaweka malengo ya uzalishaji wa ndani ya nchi ili kuweza kufikia mahitaji ya kitaifa. Kwa hiyo wananchi, nawasihi kwamba sukari itaingia baada ya muda mfupi, na nawasihi wafanyabiashara wote wenye sukari, wenye maduka waitoe sukari ambayo wanayo, kwa sababu takwimu tulionayo sasa hivi nchini tuna tani 37,000, sio pungua tani 37,000 ambazo tunaamini zinaendelea kuuzwa, na hii itakapoingia itaweza kukamilisha na kuzuia upungufu wa sukari tulionao. Kwa kauli hii natoa agizo kwa maafisa biashara kwenye halmashauri za wilaya wafanye ufuatiliaji kwenye maduka yetu kuona kwamba sukari haifichwi kwa lengo la kuuza kwa bei ya juu, ili sukari iuzwe kwa bei elekezi ambayo imetolewa na serikali, ili wananchi waweze kupata sukari wakati wote wanapohitaji. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Watanzania wafanyabiashara wote, sukari hii ambayo tunajua tunayo nchini itatolewa nje ili wananchi waweze kununua kwenye maduka yetu tena kwa bei ile ile elekezi, kwa sababu upungufu huo unaotamkwa hauko kwa kiwango hicho, lakini hata hivyo ule upungufu ambao tunao tayari taratibu wa uagizaji wa sukari umeshakamilika na wakati wote sukari itaingia kwenye soko.